Naitwa Laiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo vipi?
Poa kama kawa.
Poa, nakuona uko poa.
Mimi niko fresh.
Ni tabia ipi ambayo kikufurahisha sana kipindi uko mtoto?
Tabia ya utotoni naikumbuka sana. Kipindi niko mtoto, niko shule, nilikuwa nafurahisha maisha sana ya utotoni tofauti na sasa hivi.
Ni kitu gani ambacho kikufurahisha zaidi uko?
Utotoni. Ni jinsi tu kwa sababu changamoto zilikuwa hamna. Nilikuwa na changamoto za shule tu basi.
Kwa hiyo basi. Poa. Mambo poa, nakuona uko poa.
Hapo kama kawaida. Sasa nipo good mwanangu.
Hivi ni tabia ipi inakufurahisha ulikuwa ushaifanya muda mrefu kipindi uko mtoto?
Eh.
Unaweza ukaniambia ni tabia ipi ambayo ilikufurahisha zaidi?
Sasa bwana, mimi na tabia moja kipindi nipo mtoto yani. Sasa kwa tabia yangu moja yani kwamba kwa mfano bi mkubwa au mzee akinichapa yani. Bwana nilikuwa nakasirika naingia ndani natoa vyombo vyote nje, alafu nakunya yani.
Kwa hiyo ukishakunya sasa hapo inakuwaje?
Basi hasira zangu zilikuwa zimeisha yani. Bwana mimi nakuwa nimeridhika kabisa yani.
Poa bwana unyama.
Au vipi?
Poa.
Haina no.
Mambo dada.
Poa.
Nakuona uko poa.
Yeah.
Umpendeza.
Asante.
Hivi ni kitu gani kinakufurahisha kipindi uko mtoto ambacho ndo ulikifanya? Kwa maana ukikumbuka tu unafurahi.
Unakuta ile situation kama nyumbani ametengeneza juisi hivi, alafu unaambiwa hii isiguswe mpaka muda fulani, wewe na kielele chako unaenda unachukua, unakunywa alafu unakausha.
Kisha kunywa sasa.
Ukishakunywa unaongezea maji ili onekane iko vile vile.
Kumbe ndo tabia yako.
Sasa hivi nimeacha.
Kwa hiyo ukikumbuka unafurahi shoga yangu.
Na enjoy sana.
Poa.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Nakuona uko poa.
Yeah, niko good.
Hivi ni tabia ipi ukikumbuka inakufurahisha sana kipindi uko mtoto?
Tabia inanifurahisha sana ni mchezo wa tule tumbakishie baba.
Kule tumbakishie baba.
Aya, au mama. Ndo waga unanifurahisha sana na naukumbuka.
Kwa hiyo ulikuwa unachezaga na kina nani labda?
Ile unakuta tunakusanyika tu watoto majirani, kama ni kina dada na baadhi ya watu tofauti tofauti, labda majirani, lakini ni watoto tu.
Kwa hiyo hata mmoja hawezi ukamtaja.
Sema kwa majina nakumbuka mimi labda kuna Juma, kuna Jose, kuna sema kuna wengine si unajua utoto afu ni huko mbali sana huko
Unaweza kanitajia ambaye yule alikuwa ukisema mbakishie baba na pola pola mwingi sana.
Huyo nakumbuka alikuwa Shabani.
Kwa hiyo ndo alikuwa anapenda kula.
Yani ile yani unakuta nyinyi mnakula kidogo lakini yeye hadi anaangusha ule mti wa katikati.
Ndo anashamaliza wote.
Yani unakuta hapo ndo kashamaliza. Kwa hiyo mpaka mwanze wane tena tunaanza upya tunaweka ile inavyokuwa.
Poa.
Yeah, basi hamna noma.
Mambo vipi?
Fresh kama poa.
Nakuona uko. Ni kitu gani ambacho kikufurahisha kipindi uko mtoto ukikumbuka?
Bi mkubwa kunichekesha.
Akikuchekesha nini?
Mambo tu hiyo. Ndio nilikuwa nafurahi sana.
Unaweza kaniambia ni kitu gani ambacho kilikuwa anakuchekesha kwa maana ile mpaka hadi sasa hivi unakumbuka?
Stori za bibi.
Unaweza kaniambia ni story gani?
Stori za maisha yake, yani penye alipokuwa akiwa na mama yake, akiwa hadithi.
Na unaweza kanihadisia hiyo hadithi?
Hadithi ni ya kuchekesha, ni ya simu.
Ndo na mimi nataka nicheke.
Siwezi kuikumbuka vizuri. Taisahau.
Sawa.
Ndio.
Poa. Mambo.
Poa.
Nakuona uko poa.
Niko poa.
Hivi ni kitu gani ambacho kinakufurahisha ukikumbuka ukikifanya sana kipindi uko mtoto?
Ah, kombolela. Kombolela, kucheza kombolela.
Kombolela.
Eh,
Kwa hiyo ukipenda sana kujificha.
ndio napenda kujificha.
Kwa hiyo ukijifichaga sana na nani?
Ah, peke yangu tu.
Peke yako.
Mm,
Si ile sana sana ukishakimbia lazima mtu mwingine atakuwa anakufuata nyuma unajificha naye. Kwa maana ukipenda kujificha peke yako, hivi wewe hata mtu mmoja ukupuna
peke yangu.
hauna tabia nyingine pia ambayo unaipenda sana?
Mimi sina. Serious.
Poa shoga.
Hapo.
Hivyo ni tabia gani ambayo ukiipenda sana uko mtoto, ukiikumbuka unafurahi?
Tabia ambayo nikikumbuka kipindi cha utotoni kwangu, ni kula udongo.
Kula udongo.
Kula udongo nilikuwa napenda sana.
Kwa hiyo unakula udongo.
Ya, nilikuwa napenda sana kula udongo yani.
Poa, unatisha.
Yani ilikuwa inafika stage yani mpaka nikawa naenda kula chocho yani, si unajua? Nakula chocho afu nakuwa nakula udongo yani.
Unatisha sana.
Haina noma Mnyamwezi.
Poa. Mambo vipi?
Aisee, salama. Habari yako dada?
Poa. Hivi ni tabia gani ya utotoni ukikumbuka unafurahi sana?
Yaani mimi hapa da. Yaani zamani utotoni yani nilikuwa huwa nikinyolewaga pala likiwa yani linawaka waka, huwa watu wananishambulia sana kunipiga makofi yani. Lakini huwa nafanya kitu kama ile kudharau, lakini baadaye kama inaniingia moyoni yani. Najua tu ni masiala, the end of the day inaisha tu hapo.
Kwa hiyo masila yake hapo inakuwaje sasa?
Na masira sababu ni utotoni ndo kama hivyo mtakimbizana, lakini the end of the day inaishia juu kwa juu tu yani, ndo hivyo. Si unajua utotoni hamna masuala mengine. Ningekuwa na akili yangu sasa hivi ndo naanza kupigana mpaka namuumiza mtu yani, si unajua yani hivyo.
Kwa hiyo huo upaa ukiupaka mafuta mpaka watoto wanakuwa wanafurahikia, wanaupiga piga.
Yani upala kama upala, au si ndio? Yani wewe hata kama unywe bila mafuta lazima utoe kuwaka kama badi, si unajua? Yani ndo tabia yake yani.
Poa, unatisha.
Mimi amini yani.
Poa. Mambo vipi?
Poa poa.
Nakuona uko poa.
Niko poa fresh kabisa.
Ni tabia gani ambayo inakufurahisha sana ukikumbuka kipindi uko mtoto?
Nikiwa mtoto mimi nakumbuka mchezo wa kombolela. Yaani mpaka leo nikikumbuka, da! Yaani nacheka sana, nafurahi sana. Hata nikiwa ndani tu siko na stress zangu nikikumbuka utotoni ile kombolela. Da, nafurahi sana na stress zile zinapungua.
Kwa hiyo ni nani ambaye ukipenda sana kujificha naye?
Nilikuwa na majirani zangu, wa kwanza alikuwepo Shabani, anaitwa Shabani. Jirani yangu sana na ni ndugu yangu sana mpaka sasa hivi yuko jeshi. Yani yule mpaka huwa tukipigiana simu tukikumbushana naye anafurahi sana.
Kwa maana hiyo mkipendana sana.
Yani one love, tumesoma pamoja, tumekuwa pamoja mpaka sasa hizi, ila kila mtu ana misha zake tofauti.
Poa, tuko pamoja.
Poa poa.